Hapo kwenye kuleta amani kwenye game. Wewe ulizungumza hata kwenye baadhi ya nyimbo zako, umezungumza kwamba sasa hivi mambo ya ubifu ni utoto, unataka amani kwenye game na game iendelee. Juzi kati Harmonize pia alisema kwamba tushajaribu kufanya kama tunachukizana, haijaleta mantiki yoyote kwenye game. Acha tujaribu upendo, labda utaleta tofauti, utaleta mafanikio. Tuliona moment yako na Harmonize alikufuata akakupa mkono. Ile inaashiria upendo pia. Nataka kujua ile moment ambayo alikuwa anakuja Harmonize kwako, ulijua kwamba anachokuja kukifanya ni kutafuta amani au ulikuwa unawaza nini muda huo? Lakini pia kama tukileta amani kwenye game, do you think tutaenda international zaidi au tutapoteza ule ushindani ambao unaleta chachu ya kwenda international?
Kwanza amani, unajua kitu ambacho kilikuwa kinakosewa, watu wanafanya vitu personal. Yaani ushindani lazima utakuwepo, hata mpendane. Unaona pale Wasafi wale wote wanangu pale, lakini na wote tunapendana pale, lakini kila mtu ana jukumu la kuhakikisha anapotoa kazi yake inafanya vizuri. Sasa tunataka ushindani uliokuwa chanya, sio ushindani wa vita. Wenzetu wa Nigeria wanatengeneza ushindani wa chanya, yaani kila mtu atoe goma lake liti, nikikodisha ndege na kodisha ndege. Sasa ushindani wa kutukania wazazi na nini, hiyo inakuwa sasa haipendezi, chuki kabisa, maana utakutana na mambo ya kizamani yashapita na wakati. Lakini tunataka uchachu na ushindani wa kimaendeleo, ambapo wakati mwingine tunakosa mission ile tufanikiwe, lazima tufanye nyimbo pamoja, lazima tufanye hivi. Tunataka vitu hivyo kwa sababu kule Nigeria wenzetu kinachofanya wao wawe katika ushindani ni kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake. Sasa kufanya vizuri kule automatically watu wanazungumza hivyo. Sasa hutaki kukechi, ndio maana unaweza kuona bana sometimes akaongea vitu vibaya kweli kweli kuhusiana na mashabiki wa wizkid na bado kuona kwa wizkid wanafanya. Pengine inatokea unapofanya vizuri. Sasa nadhani mwanzo watu walikuwa na shida tofauti. Kingine mimi nitakwambia ukweli, kwa yoyote ambaye aliye kukaa karibu na mimi atakuwa na story nyingi sana, atakuwa na mawazo mengi, kwa sababu mimi sijibu. Kwa mtu ataongea Diamond kanifanya hivi na hivi, mimi sikujibu, shehe, sina huo muda. Mwenye akili hatuamini, aliyekuwa hana akili ataamini. Sina muda kuja kujibizana na mtu. Kwa hiyo watu wanaongea. Sasa hapo katikati nimesikia watu wengi, kaka, madada, wana kila mtu anasema chake. Lakini mtu alopata bahati ya kukaa karibu na mimi hawezi kusema, yani hata akienda kuongea kitu ataongea kwa sababu tu ya trend labda, lakini sio kutoka moyoni mwake kusema mimi nimemfanya mtu babisi. Sina huo muda. Kwa hiyo mimi wasanii wangu wote niliwahi kuwatoa, niliwahi kufanya nao kazi na kuthibitishia, ukimwona mtu ameenda kuongea kitu negative kuhusiana na mimi, labda tu ana mkakati fulani, lakini moyoni mwake hawezi bwana. Yaani yeye moyoni mwake yeye ukimpekenyua hapa mtu hawezi. Mimi naishi na watu vizuri sana. Binadamu siwezi kusema nimekamilika na makosa, ila makosa yangu ukinipima na mazuri unamfanyia mtu, yani ni way tofauti kabisa. Kwa hiyo hawa wasanii Hamo, Ray, sijui nani, hao wote mimi sasa mimi nataka wanangu. Kama juzi niliona imetoka chat ya Spotify nikaandika Simba na wanaye. Hata itokee kitu gani, mimi moyoni mwangu, mimi bado mimi ni wa kwangu. Anapoenda kufanya vizuri Rayvanny, anapoenda kufanya vizuri Harmonize, anapoenda kufanya vizuri sijui Mbosso, Zuchu, sijui Lavalava, sijui nani. Katika credit zile zitakazoenda, ila mimi nasema zinanidondokea, nimechill zangu home nimekaa namna hii. Alitolewa na fulani yule. Yaani mimi kijiji bado ninacho. Kwa hiyo Themo anafanya vizuri. Mimi nashukuru alikuja siku zile pata pale, tukazungumza vizuri na tukatoka pamoja pale. Kwa hiyo namshukuru. Unajua tu mimi kwenye side yangu mimi nyimbo lazima zitashindana tu, lakini haina haja nyinyi sasa mkatazama yani mambo ya kishamba utoto, yani ushapita na wakati. Alafu sasa mimi hawa yani na bado wasanii wengine wengi nawatoa. Mimi natoa wasanii wengine wengi, hawa akina D-Voice wameanza, kuna wengine wanakuja. So kwa bahati mbaya tu mimi sinaga muda kukaa kumjibu mtu au kusema kitu. Kwa mtu akisambaza negative ni yeye, lakini mimi basi. So tuwe kuna muda mambo ya kushirikiana. Kuna mtu nimeona anaongea anasema Diamond unajua ameanza kushirikiana na wasanii wa Tanzania, pengine IQ yake she. Mimi toka nitoke 2009 mpaka leo na hiti tu. Nyimbo yangu mwisho mapozi na ukumbusha. Mimi natoa hiti tu. Hiyo swala kudondoka, mimi sidondoki mpaka Mungu aseme. Si umeelewa? Wakati mwingine binadamu tukitaka kumtambulisha mtu Unaweza ukamnyima mivyo yake, ukamnyima haki yake, ukamnyima hadhi yake, ukamtaja vitu vitatu vinne ukavisahau. Esther, naomba ujitambulishe mwenyewe.
Habari ya asubuhi. Hivi hamruhusi kujibu kwa pembeni ya mic.
Wako kwenye sita, watu washaunganisha hadi sita.
Habari ya asubuhi ndugu zangu. Kwa majina naitwa Esther Raphael, ni meneja chapa wa Serengeti. Tunaita ni brand manager wa Serengeti. Ni furaha kubwa sana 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 asubuhi ya leo kuwepo hapa. Ni siku kubwa sana kwetu sisi kama wana Serengeti, na nitasema kwa nini siku kubwa sana. Siku ya leo kuwa hapa na kwa mara ya kwanza tumeweza kuungana pamoja na msanii mkubwa, sio tu Tanzania, sio tu Afrika Mashariki, najua nyinyi mnamjua sana, mkubwa Afrika nzima na hata duniani wanamjua. Ni siku ya furaha sana kwetu. Ameyasema mengi sana, ila kikubwa tarehe 26, tarehe 27 tamasha la hali ya juu Tanzania linaenda kutokea, Vibe Vibes. Tamasha ambalo sisi kama Serengeti tunaenda tunajivunia bia zetu, tunajivunia Watanzania wetu na tunajivunia wasanii wetu, tunajivunia Diamond Platnumz kama msanii mkubwa, kama Mtanzania mwenzetu ambaye anatuwakilisha katika hadhi ya juu. Kama tulivyosema, kama alivyosema Diamond, hiyo siku itakuwa ni siku ya hadhi ya juu. Tutakuwa na vitu mbalimbali, kutakuwa na wasanii mbalimbali kuanzia tarehe 26. Tarehe 27 yeye mwenyewe atafanya tamasha la hadhi ya juu pale Posto Ground Kijitonyama, kama ambavyo alivyoweza kusema, kiingilio ni sawa na bure. Amesema mwenyewe Diamond kwamba imekuwa muda mrefu hajafanya show Dar es Salaam, ni muda mrefu sana. Ataenda kufanya show ya hadhi ya juu kwa kushirikiana na Serengeti Breweries. Kiingilio nimesema ni sawa na bure kwa sababu tutakuwa na baa.
24 bosi ndo anakuja. Hao nataka niwe na sehemu nao maalum. Yaani siku hiyo mimi nataka ni hao si hadhi ya juu.
Waenjoy.
Yaani hadhi zao zile.
Zipande.
Hizi siku hizo. Hadhi zao zimepanda siku zote kwa sababu mambo wanafanya haya. Hii mikoa yote ya kuongea hapa pasipo wao kwa nje haifiki hiyo. Kwa hadhi zao ni kubwa ndio maana wako hapa. Lakini siku hiyo sisi tunataka yani hadhi zao tuzikumbatie.
Kama kuna kitu hivi Diamond, lakini kama bado una.